Niseme asante kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia Uhondo TV. Taarifa rasmi iliyotufikia Uhondo TV kutoka Ikulu jijini Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli leo tarehe 1 Oktoba 2019 amefanya uteuzi na kuwahamishia vituo vya kazi wakurugenzi wa halmashauri za manispaa na wilaya, na pia amefanya uteuzi wa mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na mkuu wa itifaki Chief of Protocol. Wakurugenzi watendaji walioteuliwa ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Ndaki Stefano Muhuli kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Siha mkoani Kilimanjaro. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Ndaki Stefano Muhuli alikuwa katibu tawala wa wilaya ya Kiteto mkoani Manyara. Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Rehema Saidi Bwasi kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Morogoro. Kabla ya uteuzi huo, Bi Rehema Saidi Bwasi alikuwa katibu tawala wa wilaya ya Korogwe mkoani Tanga. Rais Magufuli amemteua Bi Sheila Edward Lukuba kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Morogoro mkoani Morogoro. Kabla ya uteuzi huo, Bi Sheila Edward Lukuba alikuwa katibu tawala wa wilaya ya Ilala mkoani Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Mohamed Mavura kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kibiti mkoani Pwani. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Mohamed Mavura alikuwa afisa katika makao makuu ya ofisi ya Rais tawala za mikoa serikali za mitaa TAMISEMI. Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Ezekiel Enrique Magehema kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kyela mkoani Mbeya. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Ezekiel Henrik Magehema alikuwa afisa tarafa wa Malangali mkoani Iringa. Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bi Diana Sono Zakaria kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Butiama mkoani Mara. Kabla ya uteuzi huo, Bi Diana Sono Zakaria alikuwa afisa tarafa Ukerewe mkoani Mwanza. Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bihanji Godigodi kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi mkoani Songwe. Kabla ya uteuzi huo, Bihanji Godigodi alikuwa afisa elimu taaluma wa mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Saidi H Magaro kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Uyui mkoani Tabora. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Saidi H Magaro alikuwa afisa tarafa wa Msata mkoani Pwani. Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bihawa Lumuli Mposi kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Malinyi mkoani Morogoro. Kabla ya uteuzi huo, Bihawa Lumuli Mposi alikuwa afisa tarafa wa Ifakara mkoani Morogoro. Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Godwin Justin Chacha kuwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Chacha alikuwa afisa tarafa wa Maswa mkoani Simiyu. Wakurugenzi watendaji waliohamishiwa vituo vya kazi ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Rais Magufuli amemhamisha aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Morogoro na kumpeleka kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Itigi mkoani Singida. Mheshimiwa Rais Magufuli amemhamisha aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kibiti mkoani Pwani Bi Advera Ndebayo na kumpeleka kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Arusha. Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Dr. Wilson Mahera Chazi kuwa mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Wilson Mahera Chazi alikuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Arusha. Dr. Wilson Mahera Chazi anachukua nafasi ya Bwana Athmani Kiamia ambaye atapangiwa kazi nyingine. Aidha, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Kanali Wilbert Agustino Ibuge kuwa balozi na mkuu wa itifaki Chief of Protocol wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Kanali Ibuge anachukua nafasi ya Mheshimiwa Balozi Grace A. Martin ambaye atapangiwa majukumu mengine ya kibalozi. Uteuzi wa viongozi hao umeanza leo tarehe 1 Oktoba 2019. Wakati huo huo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Kapteni Mstaafu George Huruma Mkuchika amefanya uteuzi wa makatibu tawala wa wilaya. Amefanya uteuzi wa makatibu tawala wa wilaya Dasi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Kapteni Mstaafu Mkuchika amemteua Bwana Charangwa Selemani Makwiro kuwa katibu tawala wa wilaya Ilala mkoani Dar es Salaam. Bwana Makwiro anachukua nafasi ya Bi Sheila Edward Lukuba ambaye ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Morogoro. Mheshimiwa Kapteni Mstaafu Mkuchika amemteua Bwana Thomas Salala kuwa katibu tawala wa wilaya ya Mtwara. Kabla uteuzi huo, Bwana Thomas Salala alikuwa katibu mkuu wa mkoa wa Kagera. Uteuzi wa makatibu tawala wa wilaya huo umeanza leo tarehe 1 Oktoba 2019.
Uteuzi wa makatibu tawala wa mikoa hao umeanza leo tarehe 1 Oktoba 2019. Uteuzi wa makatibu tawala wa wilaya hao umeanza leo tarehe 1 Oktoba 2019. Kaa karibu na Uhondo TV ndani ya masaa 24 ili uwe wa kwanza kupata habari ambazo zinaendelea kutufikia hapa Uhondo Online TV.